Tusimame wote mahali tulipo wetu 11 kamili, ili basi aweze kuwa na muda mzuri. Hebu tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa kuwa Bwana wewe ni mwaminifu. Ninakushukuru Bwana kwa jinsi ambavyo umetupigania, umetulinda Bwana kuanzia tulivyoamka asubuhi, mchana kutwa tumekuwa katika shughuli mbalimbali, na Bwana umetuwezesha kufika tena katika hema lako. Tazama Bwana, leo ni siku yetu ya kwanza ya semina, nami najua umekwisha kumwandaa mtumishi wako na kumpaka mafuta Bwana kwa ajili ya ujumbe ule ambao umempa kwa ajili yetu Bwana jioni ya leo. Ninakushukuru Mungu kwa kuwa Bwana uko mahali hapa hata sasa. Fungua masikio yetu Mungu ya kiroho ili tukasikia yale ambayo Mungu unayo kwa ajili yetu jioni ya leo. Naenda kinyume na roho za kutenganisha mawazo na chochote ambacho kinakuwa usumbufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai na mamlaka. Bali Roho wako akapate kutawala sasa. Tawala Bwana mwenye nguvu, tawala mfalme na wingu lako jioni ya leo, tukapate kukuona wewe Mungu. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba naomba na kushukuru, na watoto tuseme amen. Basi bila kupoteza muda, wakati tuko tumesimama hivyo hivyo, ni heshima yangu kukaribisha mtumishi wa Mungu Mchungaji John Nyangala wa kanisa la Maranatha Dar es Salaam, ambaye pia ni mwangalizi wa matawi yale ambayo kule Pwani na Mashariki, lakini pia ni mwandishi mzuri wa vitabu. Yeye ndiye ambaye atatuhudumia jioni ya leo. Hebu tusaidie kumpigia Bwana Yesu makofi yako mengi. Mtumishi wa Mungu anapokuja hapa mbele. Karibu baba, Mungu akubariki.
Hebu mpige tena Bwana makofi. Haleluya. Unaweza ukaketi. Amen. Mungu akubariki. Unaweza ukaketi. Hebu msalimie mwenzako, mwambie karibu nyumbani kwa Bwana. Umemsalimia? Haleluya tena. Hebu nipate amina nguvu. Haleluya tena. Basi nikusalimu katika jina la Yesu. Nipende kumshukuru Baba Askofu ambaye ni mchungaji wangu, amenichunga kwa miaka 31 tangu mwaka 95 mpaka leo bado niko Maranatha. Haleluya. Tumetoka mbali. Amen. Namshukuru pia kwa kuniamini kuweza kuja kusimama na kufundisha wakati hayupo, na naamini semina hii imeandaliwa na kuombewa, naamini Mungu atakwenda kuonekana. Haleluya sana. Lakini mshukuru mama yangu, Mama Askofu Eric, mama yangu mpendwa, Mungu akubariki sana kwa kuweza kuja siku ya leo. Mungu akubariki. Amen. Lakini mchungaji msaidizi, wazee wa kanisa kwa kuweza kutupa nafasi ya kuwa mahali hapa, na washirika wote ambao tuko mahali hapa siku ya leo, ni Mungu akubariki sana. Haleluya. Ninaamini kwamba tutafuatiwa pia na watu wengi kwenye mtandao pia, tunawakaribisha katika jina la Yesu. Ninaamini kwamba siku hizi zitakuwa ni siku tano ambazo Mungu atakwenda kutuhudumia kwa jinsi ya tofauti. Haleluya sana. Kwa hiyo uwe tayari kusikia kutoka kwa Mungu, uwe na mahali pa kuandika. Wengi mmenizoea mara nyingi nikifundisha kama revival, lakini safari nataka nifundishe kama mwalimu. Amen. Na naamini kabisa somo la Roho Mtakatifu sio somo ambalo ni geni, lakini naamini kabisa kwamba kuna mambo mengine mengi utajifunza ambayo ulikuwa huyafahamu. Haleluya sana. Hebu nipate amina kwa Mungu. Haleluya sana. Amen. Na kitu ambacho naamini mpaka tufike Jumapili kuna mambo yatakayotokea. Jambo la kwanza, tunaamini kabisa hii ni wiki ya Pentecost. Kwa hiyo kuna ambao watajazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, lakini kuna ambao watajazwa tena na tena. Kuna ambao watapokea vipawa vya Roho Mtakatifu katika hizi siku tano, na pia kuna wengine watapokea uponyaji wa kimwili. Haya ni mambo ambayo nina uhakika kwamba yatatokea kwenye siku hizi tano. Haleluya. Lakini niombe pia siku ya Ijumaa ukiweza kufunga siku ya Ijumaa, uweze ukafanya hivyo, ukafunga na Mungu atakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya sana. Hebu mpige tena makofi. Haleluya. Anaambia huko kwenye mitambo, naomba niangalie kidogo alafu tutarudi. Hebu msalimie mwenzako tena, tutaendelea. Tunaendelea.
Jina la Bwana libarikiwe tena. Haleluya. Kwa hiyo mambo hayo yatatokea katika siku hizi tano. Pia kama sasa ni mwandishi wa vitabu, moja ya somo ya masomo moja hapa kwenye hichi kitabu kwenye peji ya 200, kama ukipata nafasi ya kupata utaweza kujifunza pia kwa upana zaidi. Na pia ninaandaa kitabu cha Roho Mtakatifu ambacho ni Roho wa Uzima, ambao ndio tutaanza siku ya leo. Siku Mungu akitupa nafasi, nitamani ningekuwa hicho kitabu hapa lakini haikuwezekana. Lakini naamini kuna wakati kitatokea, sababu mambo ni mengi ambayo Mungu amenifundisha kwenye somo la Roho Mtakatifu. Sitaweza kuelezea yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tutagusa tu sehemu ndogo, na naamini Mungu atakubariki kwa jinsi ya tofauti. Kama unaandika kichwa tunaita hii ni kambi ya Roho Mtakatifu kama ambavyo Baba Askofu amesema. Maana yake Roho Mtakatifu anapiga kambi mahali hapa kwa siku 5. Amen. Kwa hiyo naamini itakuwa ni kambi ya Roho Mtakatifu, yeye mwenyewe ataonekana akituhudumia kwa jinsi ya tofauti. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo andika Roho wa Uzima. Kama unaandika, andika Roho wa Uzima. Kama unaandika, andika Roho wa Uzima. Andika Roho wa Uzima. Lakini kichwa cha chini kidogo andika umuhimu wa muamini. Kichwa cha chini kidogo, kubatizwa, kujazwa, kuongozwa na Roho Mtakatifu. Umuhimu wa muamini. Tunaweza kuangalia umuhimu wa kubatizwa, kujazwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hicho ni kichwa kidogo ambacho tunaweza kuandika. Maisha yenye ujazo wa Roho Mtakatifu linatakiwa liwe lengo la kila mwamini. Kila mwamini lazima liwe lengo lako utamani. Na ubatizo wa Roho Mtakatifu tutakuja kuangalia ni hatua ya kwanza ambayo kila mwamini anakuwa amepewa. Siku ambapo unapookoka tayari unakuwa umepokea Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini kujazwa ni hatua inayoendelea kufuata, ni mwendelezo. Kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu inatokea mara moja. Siku ambapo unapookoka tayari umepokea Roho Mtakatifu. Lakini ule ujazo unatakiwa uendelee kila siku. Kwa hiyo ndio maana uliopo mahali hapo wewe sasa, mimi nilishabatizwa au nilishajazwa, ni kila siku unatakiwa uweze kujazwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema amina tena. Haleluya. Yesu aliahidi kabla hajaondoka, akasema atamleta mfariji au msaidizi. Alipokuwa anaondoka kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa 26. Sasa nitawapa Baba naye atamleta msaidizi, na kuangalia baadaye. Kwa hiyo ni ahadi ambayo alikuwa ameahidi. Alikuwa anamaanisha kwamba ni muhimu sana watu waweze kujazwa Roho Mtakatifu au kuwa na msaidizi ambaye Roho Mtakatifu tutakuja kuangalia huko baadaye. Na udhihirisho huo wa ile ahadi tunajua kabisa ilitokea siku ya Pentekoste kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, tutakuja kuona huko mbele baadaye, ambao ni siku 50 baada ya Yesu kufa na kufufuka. Jina ambalo libarikiwe sana. Ndio maana tunaposema siku ya Pentecost ndio tutasherehekea hiyo siku ya Pentecost. Kwa hiyo ni muhimu sana. Kwenye kitabu cha Warumi 8:14 neno la Mungu linasema kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu au ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana mtu ambaye ameokoka kuweza kujazwa, kuweza kubatizwa na kuweza kuongozwa na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa katika safari ya maisha ya wokovu, Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Kwa maana ingawa tunaenenda katika mwili, lakini vita vyetu tunapiga kwa njia ya Roho. Kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 4, kwamba vita vinavyopigana sio vya kimwili. Kwa hiyo huwezi kupigana sasa kama huna Roho Mtakatifu. Na yeye ndiye atakusaidia, tutakuja kuona huko mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama tutakaona hapo mbele, Roho Mtakatifu hatuongozi tu katika mambo ya kiroho peke yake, lakini hata katika mambo ya mwilini Roho Mtakatifu anahusika. Na hapo ndipo ambapo watu wengi wanakuwa wamekosa kupata sasa kile ambacho Mungu alikitaka, kwa sababu wewe tunataka Roho Mtakatifu tu wakati ambapo tunahubiri au wakati tunaomba, lakini Roho Mtakatifu atakuwa awe kwenye maisha yako kila wakati.
Na Bwana barikiwe sana. Siku moja usiku nina utaratibu wa kuamka kila saa 7, saa 8, saa 9 hapo. Na sasa hivi mke wangu naye utaratibu wa kuamka saa 9. Sasa siku moja alikuwa nimeamka mimi saa 7 na saa 8 nikaenda nikalala. Lakini saa 9 ilipofika ambao ndio muda wako wa kuamka, mimi nikajikuta tu nimetoka chumbani. Nikatoka chumbani naenda sebuleni. Alikuwa ameketi kwenye carpet pale, amejifunika ile shuka la Kimasai, yupo anaomba. Na sasa mimi nimewasha taa, naangalia pale chini, naona kuna nyoka. Nyoka yuko pale chini, anaenda sasa kwa namfuata. Kwa hiyo nikaenda nikachukua nyoka nikamuua. Lakini nitakwambia kwamba huyu ni Roho Mtakatifu. Kama labda ni Roho Mtakatifu asinge niamsha na kutii kwenda, inawezekana tungehesabu mambo mengine. Na wewe uniambia kwamba ni akili za kibinadamu. Hapana, huyu ni Roho wa Mungu. Na ndivyo anafanya kazi. Na wakati mmoja nilikuwa kanisani pia, nilikuwa ni usiku na wakati naenda kanisani kuomba. Na niko kanisani, alafu wakati mwingine nikitoka naenda ofisini. Kwa hiyo kwenye saa 5 saa 6 hivi nikasikia nitoke kanisani sasa niende ofisini. Natoka tu pale kanisani nakutana kuna mtu pale, tuna tenki la maji. Kuna mtu anakuja na madumu kuja kuchota maji. Kwa hiyo anakuja sasa tunakutana wote. Anakuja, unaenda wapi? Anakuja kuchota maji. Nikamwambia hiyo kitu haiko. Tukafunga ile tenki. Kwa hiyo Roho anatuongoza katika maisha ya kila siku. Na ndicho nataka kitokee kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sema amina tena. Kwa hiyo Roho akuongoze. Sasa ili uweze kuishi maisha ya ushindi katika wokovu, unatakiwa kuongozwa na Roho wa Mungu. Ili uweze kuishi, mojawapo ya huo ni ushindi. Inawezekana ingekuwa kifo kimetokea, lakini Roho Mtakatifu alimuongoza. Kwa hiyo huwezi kuishi maisha ya ushindi kama hauongozwi na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sizungumzii tu kunena kwa lugha peke yake, ni Roho Mtakatifu katika maisha yako yote aweze kukuongoza, aweze kukupeleka ukaanze kupata ushindi dhidi ya dhambi na mambo mengine ambayo Mungu atakusaidia. Na kanisa la leo tunamhitaji Roho Mtakatifu, na ndio tumeweka pembeni, na ndio maana tunakuta maisha yetu tunaishi kwa kushinda. Lakini kwenye semina hii Mungu atakusaidia. Amen, amen, amen. Sasa Roho Mtakatifu tunaenda kuona huko mbele sio nguvu tu ya Mungu. Roho Mtakatifu, najua watu wanafikiri Roho Mtakatifu ni nguvu fulani, lakini Roho Mtakatifu sio nguvu tu ya Mungu ya kuona huko mbele baadaye. Baadhi ya watu wanafundisha Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu, lakini Roho Mtakatifu ni nguvu na ni chanzo, yeye ndio chanzo cha nguvu za Mungu na ni pumzi ya Mungu. Sio nguvu tu kama watu wanafikiria kama ni nguvu fulani labda ya umeme, hapana. Lakini yeye tutakuja kuona huko mbele ni mtu pia, lakini ni pumzi ya Mungu. Sasa Roho Mtakatifu kama pumzi, kwa mtazamo wa Kiebrania ni neno alilotumia pale ni ruach. Wakaonesha pale au wakaandika ni hivyo ruach, ikimaanisha pumzi. Tunaweza kuangalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo 2, twende pale kwa Mwanzo 2 mstari wa 7. Anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi yake. Kwa ile neno pumzi ya uhai aliyempulizia. Sasa unapoona ile pumzi pale ni Roho Mtakatifu ambapo anasema ni ruach, ambao maana kuu za hilo neno ruach, maana kuu moja inazungumzia ni roho, lakini mbili inazungumzia upepo, na tatu inazungumzia pumzi. Kwa hiyo ukiona zote hizo, akampulizia pumzi, maana yake kwa maneno mengine tungesema akampulizia Roho Mtakatifu. Haleluya sana. Akampulizia. Kwa hiyo unaona tukianza kuangalia zile nembo za Roho Mtakatifu, tunaweza sasa kupitia moja wapo inazungumzia upepo, inazungumzia kama Roho Mtakatifu kama upepo. Kwa hiyo hilo neno linamaanisha roho ni sawasawa na pumzi, ni sawasawa na upepo. Kwa hiyo tunazungumzia ruach, akampulizia pumzi ya uhai. Na mimi naomba kwa jina la Yesu kwamba katika semina hii, katika maisha yako, hiyo pumzi ya Mungu iendelee kuwa ndani yako, akapulizie pumzi ya uhai ukapate kuwa hai. Haleluya sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa hii inaonyesha Roho haonekani, lakini ana nguvu na uhai. Kwa hiyo usitaka tumuone sasa ukamshika. Hakuna mtu aliyewahi kuona upepo. Naomba sikia vizuri. Upepo hauonekani, lakini yale madhara au matokeo ya Anaonekana. Haleluya sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na neno lingine natumia hili neno ni gumu kidogo, ni mshaya, pumzi ya uhai. Kwa hiyo Roho Mtakatifu tunazungumzia ni pumzi ya uhai, na kwa hiyo tutakwenda kuendelea, hiyo pumzi ya uhai itakwenda kuonekana kwenye maisha yako, sio nguvu, bali ni chanzo, ni pumzi ya uhai, na utaona matokeo, utaona tofauti kama utaelewa hii ninachokufundisha siku ya leo. Kama utaelewa, maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Tunatamani kuona udhihirisho wa nguvu za Mungu. Wengi tumeishia kwenye kunena kwa lugha peke yake, lakini ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo Roho sio tu nguvu ya kufanya kazi, bali ni chanzo cha uhai wenyewe. Sio nguvu tu, ni chanzo cha uhai wenyewe. Na kanisa linahitaji hiyo chanzo, linahitaji hiyo nguvu ikapate kuonekana. Sasa hebu tuangalie hizo zana kama pumzi kwa haraka. Moja, pumzi inatoa uhai. Tunapozungumzia kama Roho Mtakatifu tunaposema kama pumzi, anatoa uhai. Anatoa uhai kama pumzi anatoa uhai. Sasa mwili ni mavumbi pasipo roho. Pasipo pumzi mwili hauna chochote. Kwa hiyo Roho huleta uhai ndani ya kanisa. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna chochote. Hapo nasikia vizuri. Yaani hata kwenye uimbaji, kwenye kila sehemu, kama hakuna Roho Mtakatifu, mahubiri pasipo Roho Mtakatifu hakuna chochote. Na ndio kanisa linahitaji hiyo nguvu ya Mungu ikapate kuonekana. Na yeye ndio Mungu alimwacha, Yesu alimwacha ili awe msaidizi, ili atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo pumzi hiyo ndani ya, kwa hiyo Roho kama pumzi. Lakini jambo la pili, kama pumzi anauisha, reviving power. Ile pumzi ina nguvu ya kuuisha. Kwa hiyo anapokuwa ndani mwako, tegemea kuuishwa. Kuna vitu vingi vinakufa kwenye maisha yetu. Kuna mambo unakata tamaa, kuna mambo unachoka, lakini Roho anauisha. Haleluya! Na wiki hii akauisha kila kilichokufa katika jina la Yesu. Kwa hiyo kama anapokuwepo kuna nguvu ya kuuisha, inauisha. Maana yake tunaposema uamsho, ndio maana yake hiyo. Kama Roho Mtakatifu anauisha. Kwenye kitabu cha Ezekiel utasoma kwa wakati wako. Ezekiel 37 mstari wa 9 mpaka wa 10 utasoma kwa wakati wako. Lakini kuna kile kipengele sema, pumzi ukawapulizia hao waliouawa wapate kuishi. Mungu alimuuliza Ezekiel, je, mwanadamu, hii mifupa mikavu inaweza ikaishi? Akasema wewe wajua. Lakini akamwambia tabiria upepo. Kumbuka tabiria upepo maana yake ni Roho Mtakatifu. Tulisema upepo, Roho Mtakatifu sana ile neno ruach sana ni roho, ni sana upepo, ni sana uhai. Katika pulizia pumzi. Kwa hiyo Roho hufufua kila kilichokufa, na Roho hurejesha matumaini yaliyokufa. Kama pumzi akikaa ndani mwako, akikaa ndani ya kanisa, kuna mambo yatatokea. Na mimi naomba katika ndoa yako Mungu akalete ufufuo kwa jina la Yesu. Katika maisha yako, katika biashara, kwenye kila sehemu, kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya hiyo kazi. Analeta ufufuo. Na mimi maombi yangu imekuwa nikiomba kwamba Mungu afufue, afufue kazi yake katikati ya miaka. Haitawezekana kama Roho Mtakatifu atapata nafasi ya kuweza kuleta uamsho. Tunaposema maombi, hata waambie watu kiasi gani hawataweza kuomba kama ule ufufuo haupo. Tukisema watu wakashuhudie, haitawezekana. Lakini kama Roho Mtakatifu akipata nafasi, ataleta uamsho, ataleta ufufuo katika jina la Yesu. Haleluya! Na ndicho tunachokihitaji, ufufuo. Watu wamefika mahali wakati mwingine wamechoka, maisha yamewapiga, mambo hayaeleweki, lakini Roho anapokuwepo anakufufua, anakuinua, anakupeleka mbele, analeta uhai katika maisha yako. Haleluya sana. Kwa hiyo tunahitaji, kwa maana ya semina kama hii, na mimi naamini mpaka siku 5 ziishe, lazima Mungu ataleta ufufuo, lazima Mungu ataleta kuamsha yale yote ambayo yamekufa katika jina la Yesu. Haleluya sana. Lakini pia Roho tunasema kama pumzi anasukuma, propel wind kwenye ile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 2 anasema ukaja ghafla kama upepo kutoka mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kukaja ghafla, anasema ikajaza ile nyumba ikajaa. Najua kama ungekuwa pale ungeona picha za kwamba ule Inasafisha. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ile ya 32 na mstari wa 8. Anasema lakini imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi huwapa akili. Hapa inatoa uelewa, inatoa, unasafisha mawazo mabaya. Wakati mwingine unakaa tu, kuna mawazo yanakujia, unataka kujiua, kuna mawazo yanakujia kwamba mimi sio chochote, lakini ile pumzi ikiwa ndani mwako, haya mawazo yote yanaondoka. Mungu anakupa akili njema. Ukisoma kitabu, ukisoma huko kwa Agano la Kale, Mungu aliwapa watu akili kuweza kujenga madhabahu, alitoa akili ya kuweza kufanya mambo ya kiustadi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tegemea haya yote kwenye maisha yako. Usibaki kwenye eneo moja tu. Roho yuko ni mpana sana. Kuna mambo mengi makubwa anayofanya ambayo kwenye maisha yako yataleta mabadiliko. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lakini pumzi inatoa ufunuo, revelation. Kwenye ile kitabu cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 16. Anasema kila andiko lililopuliziwa na Mungu linafaa kwa mafundisho. Hebu moja nisomee hapo. Timotheo wa pili 3:16.
3:16 anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Haleluya. Biblia imepuliziwa pumzi. Sasa kwa neno la Mungu, kwa maneno mengine tunakubaliana kwamba Biblia imeandikwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, japokuwa ametumia nani? Watu. Ndio maana tunasema Biblia kwamba imevuviwa. Neno la Mungu bila Roho Mtakatifu ni kama kitabu kingine. Na unaposoma neno la Mungu katika uvuvio wa Roho Mtakatifu unapata mafunuo. Haleluya.
Amen.
Linakuwa hai kwako.
Amen.
Lakini mimi nakwambia tuna challenge ya kusoma Biblia pale kanisani, kumaliza Biblia nzima. Lakini kama hakuna pumzi ya Mungu, uweze na kusoma. Na hakuna, unaona kama ni Biblia ni ngumu, lakini Roho Mtakatifu anapouisha maisha yako yanabadilika. Kwa hiyo neno la Mungu linatakiwa ulisome kwa kuvuviwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Nami naomba kwa jina la Yesu, Mungu aachilie hiyo neema ndani mwako, akusaidie kwamba uyaone maandiko.
Amen. Amen. Amen.
Anasema kwamba andiko laua, lakini Roho anauisha.
Amen.
Kuna kupitia watu kusoma neno la Mungu, wamefanya mambo ya ajabu, wameanzisha dini za ajabu kupitia maandiko tu. Kama anachukua anasoma nje ya muktadha wa Roho Mtakatifu, lakini ukisoma kama Roho Mtakatifu anautaka, maisha yako hayatabakia jinsi yalivyo katika jina la Yesu. Amen. Sasa Roho sio kitu tu unachokitumia, anavyosema ni pumzi unaishi nayo, na ukikosa pumzi ya Mungu unakufa. Tuko pamoja jamani? Na ukikosa Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako, na wewe maisha yako ya kiroho yamefanya yamekufa. Tuna watu wanatembea lakini wameshakufa, wameshakata tamaa siku nyingi, lakini Roho akiwa ndani mwako ataleta uisho mpya. Kwa hiyo Mkristo anatakiwa kuishi kwa Roho, anatakiwa kupumua kwa Roho, na anatakiwa unaishije sasa? Ni kwa njia ya maombi na ule uwepo wa Mungu. Kwa hiyo utakiwa ukae tu kawaida. Kwa Mungu akusaidia kwenye hii wiki, mwambie Mungu nifundishe na mtaka Roho Mtakatifu. Yamkini ulishamwacha siku nyingi sana, unatembea kwa akili zako, lakini naomba Mungu akusaidie katika wiki hii, maisha yako yakabadilike, huduma yako ikabadilike, kwa sababu utapumua Roho Mtakatifu, utatembea katika Roho Mtakatifu, utawaza katika Roho Mtakatifu, na utaona ukifika hapo hata itakuwa ni ngumu kutenda dhambi. Utakuja kuona baadaye ni ngumu sana, lakini watu wanastruggle, watu waliokoka wanastruggle kupitia shida kwa sababu wako peke yao. Kumbuka alisema nitamwomba Baba atamtuma msaidizi mwingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Atakusaidia. Sasa kama unakuja kuendelea katika mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu, ndivyo anazidi kufunua siri za Mungu. Sasa anachunguza hata mafumbo ya Mungu. Unahitaji kujua, lakini bila Roho Mtakatifu haiwezekani. Sasa usiniambie sawa kama tayari na Roho Mtakatifu ndani mwangu. Je, anadhihirika? Je, anaonekana?
Wakati wowote, hata ukinituma mahali popote, siko mwenyewe, niko na Roho Mtakatifu, tunaongea. Kwa kuna vitu ambavyo vinatokea, hautakuwa peke yako, hautakuwa mpweke. Lakini sisi tunaona kama tumeachwa, tuko peke yetu. Hatuko peke yetu. Sasa sitawaacha yatima, nitamtuma Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya sana. Jina la Baba libarikiwe sana. Hebu shika mwenzako mkono, mwambie mwenzangu unaendeleaje? Tuko pamoja. Unanielewa? Nenda taratibu. Wangapi wananielewa jamani? Nataka nione kama unaelewa, punga mkono hivi kama unanielewa. Kama unaelewa pia usipate tabu, utaelewa. Amen. Sasa nataka tuangalie tena sasa kwa kuna maneno ya Kibiblia nataka tupitie pia kuangalia tunapozungumza Roho Mtakatifu kama nguvu inafanyaje kazi na itakusaidiaje. Hebu tuende mbele kidogo. Nimetumia neno moja ruach la hilo la Kiebrania kufafanua. Sasa hebu tuende mbele kidogo. Tuende mbele kidogo. Biblia inatumia, tunajua kwamba imeandikwa kwa lugha kama mbili au tatu, na mojawapo ya lugha iliyoandikwa ni Kigiriki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kuelewa vizuri kile ambacho Biblia inamaanisha, wakati mwingine unataka uende kwenye Kigiriki unapata ile maana sawa sawa. Sasa inawezekana hujui Kigiriki, lakini itakusaidia. Mimi nitakwambia maana zake, na hiyo itakusaidia. Nataka uelewe tunapozungumza nguvu, kuna wengine wameishia tu mahali fulani, kwenye level fulani ambayo umefika. Nataka leo kiwango chako kiende mbele kidogo, kiwango chako kipande, usiishie tu pale padogo tu, na Mungu akusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutaangalia maneno kama sita. Jambo neno la kwanza ni dunamis. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno la kwanza ni dunamis. Wewe iko pale tukaangalia. Hiyo ni nguvu ya kufanya miujiza, nitaelezea baadaye yote, na uwezo wa kipekee. Ndio kwa sababu mtapokea nguvu kwenye kitabu cha kitabu cha Mathayo Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, mtapokea nguvu. Aishi pale tu. Atakuja Roho Mtakatifu kuangalia maneno inamaanisha nini. Kwa hiyo la kwanza ndiyo dunamis tutaiangalia. Na naomba Mungu akusaidie kama hizo nguvu zitende kazi ndani mwako. Sijaja tu kwamba nikueleze ufahamu, lakini Mungu ataachilia na utaona wewe uko wapi na umeishia wapi, kiwango chako cha kiroho kiko wapi. Kwa hiyo tutaangalia na neno la pili ni exousia, ambayo inaelezea mamlaka ya kisheria. Nitafafanua baadaye mamlaka ya kisheria. Lakini nguvu ya tatu tunasema ni iskus, ambayo hii ni nguvu ya ndani, uthabiti wa kustahimili. Nguvu ya ndani, ustahimili wa uwezo wa kustahimili. Na neno la tatu ni kratos, ambayo inasema nguvu ya utawala au mamlaka. Kratos, nguvu ya utawala au mamlaka. Na neno lingine ni energia. Energia hii ni nguvu inayotenda kazi kwa vitendo, inatenda kazi kwa vitendo. Na ya tatu ni ananke, ambayo ni msukumo wa lazima wa ndani. Kwa hiyo nitafafanua hizi na wewe uko wapi? Mimi nilikuja kugundua nilikuwa nimeishia wapi, lakini nataka kuomba Mungu kwamba anisaidie kama nipige hatua zaidi, na ndio maombi yangu kwenye semina hii, kama mtu mmoja apandishwe kiwango zaidi. Haleluya! Kiwango cha kutembea katika Roho Mtakatifu, katika nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwenye semina kufundisha tu kwamba swala la kunena kwa lugha, no, tunaenda mbali zaidi, kwamba utambue kwamba Roho Mtakatifu anatenda kazi, na ukiwa kwenye kiwango cha chini ndio shida inakuanzia hapo. Hebu tuangalie ile nguvu ya uwezeshaji sasa, ambayo ni dynamis. Kama naandika pale namba 1, nguvu ya uwezeshaji wa huduma, dunamis. Kwa hiyo mtapokea nguvu kwenye Matendo ya Mitume, andika pale Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Sasa lakini mtapokea nguvu, ile neno nguvu pale ni dunamis. Hebu sema dunamis. Sema utapokea nguvu. Sema kwa nguvu tena, utapokea nguvu. Akisha kuajilia Roho Mtakatifu juu yenu. Sasa hii ndio nguvu ya utendaji ambayo inahusika na kufanya miujiza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa kusema dunamis. Sasa kusema maana yake ni nini? Ni uwezo wa kipekee wa kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Ni uwezo wa kipekee wa kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Hapo tunazungumzia miujiza, ishara na mamlaka ya kiroho. Sasa naomba nisikie vizuri. Watu wengi waliokoka tayari wanakuwa wanatembea na hii. Kila mmoja aliyokoka ambaye amejitambua, ambaye ameshapokea Roho Mtakatifu anatembea kwenye hiyo. Ndio maana ukikemea mapepo yanatoka. Tuko pamoja na nisikia vizuri? Kama Unasikia kusema wafunge siku ngapi? Alafu na wao wakasema sawa, wakaenda kufunga siku 3. Wanarudi kuja kukemea pepo. Unajua nini kimetokea? Yule mtu alishakufa na ameshazikwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenyewe wanakemea pepo ya kwambia hujapiga mswaki. Utapiga mswaki kwanza. Au unakemea pepo, wewe hamna. Wewe huwezi kunitoa. Huwezi kunitoa. Sasa pale maana yake nguvu yako inaishia pale. Naomba nisikie ninazungumza, Mungu atusaidie. Kwamba nasema na wewe utoke kwenye hilo hapo. Kila mmoja unashangaa. Mimi nilikuwa najiuliza, ukishia kwenye dunamis kuna mambo mengine utafanya. Ndio wakati mwingine unasema bwana, hata sio watumishi wakati mwingine mimi bwana upako unakuwa nikiwa pale madhabahuni, nikishatoka usinipate, maana sipo kwenye uwepo. Acha bwana. Yaani kwamba lakini ukifika kwenye nguvu ya pili unaona nikajiuliza, nilikuwa natamani mimi kama mimi nilikuwa natamani nikiombea, kwa sababu nimekuwa naona watu wakipona, nimeona miujiza, nimeona nini, lakini sio katika ule mwendelezo unaotakikana. Juzi tulikuwa na mama mmoja pale kanisani, alikuwa hajapata mtoto kwa miaka 6. Alipata mtoto wa kwanza, alafu akatafuta, alipitia tabu kweli. Tuliomba naye. Na yule mama sasa anapoongea na wewe ana mtoto. Haleluya. Lakini sasa ile nikija tena kesho sasa nifuate hapa nikuombee, hamna. Ile ni kama tunabahatisha kwa mfano, wewe unaomba lakini ile mwendelezo. Hapo aliuliza kwa nini nimekuwa na watu wanakuja naomba. Sio baada ya maombi na maombezi. Nataka nikufundishe uelewe nataka Mungu achie kitu gani kwako wewe. Kwa hiyo Bwana abarikiwe sana. Kuna mtu anakuja na anauma na moyo, unaomba hamna kitu. Anarudi anaumwa hivyo hivyo. Juzi kwa pale kanisani kwa mama aliletwa mpaka tumchukua na pikipiki, miguu yake inauma, anakuja kanisani, naomba lakini anarudi. Sasa utasikia oh, ana imani. Hamna kitu cha imani hapo. Kwa sababu kuna watu ambao wameletwa kwa Yesu ambao walikuwa kama yule mtu aliletwa akashushwa darini, alikuwa amepooza, haelewi chochote, lakini Yesu akafanya nini? Hata imani pale, alikuwa na imani. Hajapona jamani, alikuwa na imani. Hakuna cha imani hapo. Haya basi, Lazaro alipokuwa amekufa, alafu wakamwombea, alikuwa ni maiti. Sasa alitoa wapi imani? Hakuna kitu. Nguvu. Sema nguvu. Hapa nguvu hamna. Haleluya. Sasa haitakuja tu kanisani, nataka tutoke kwenye hatua moja twende hatua nyingine. Kwa sababu mimi nasema mtu hawezi akatoka huko na amebeba na pikipiki, ametoka Kisoma amekuja hapa, alafu ana imani. Hamna nguvu, ile haipo. Tumeishia kwenye dunamis. Tunakemea pepo na mapepo mengine hayatoki. Hayatoki, yanakaa, yanakuangalia. Lakini mtu tukija kwenye kwa hiyo Mungu akusaidie utoke hapa. Haleluya sana. Sema amina, sema amina. Sema amina tena. Sasa hii inakujaje? Inajidhihirishaje? Moja ni inakupatia ujasiri wa kushuhudia. Kama ninavyosema, tutapitia nguvu na tutakuwa mashahidi wako. Kama unapata ujasiri wa kushuhudia huko mtaani, inapata. Lakini jambo la pili inakupa kufanya miujiza na uponyaji. Ndio nasema ndio hiyo ambayo unafunga sana ndio unakuja kuomba. Kama hujafunga hamna kitu. Mtu ambaye anakuja kwenye hatua ya pili, awe amefunga au hajafunga, awe anaomba au haombi, yaani lazima tayari anatambua nafasi yake, lazima uponyaji utatokea, lazima miujiza itatokea. Sasa hataki kwenda kwa hivyo wa kubahatisha. Na mimi nazungumza kupeleka hatua nyingine, na hizi nguvu sio kwa ajili ya mitume peke yao, sio kwa ajili ya wachungaji peke yao, sio kwa ajili ya wainjilisti peke yao, ni kwa ajili ya wote waaminio walioko mahali hapa, wanaweza wakatenda miujiza kupitia Roho Mtakatifu aliyeko ndani mwao. Haleluya! Nataka wiki hii Mungu aachilie, atuachie tu Jumatano tufanye kazi, na hiyo ndio imekuwa shida. Na niliko nafundisha inaleta viburi hata kwa watumishi wengine, inaleta viburi kwa watu wengine kwamba wao ni special. Hakuna. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kila mtu, lakini tunataka wiki hii aachilie hiyo nguvu, wengine wakafufue wafu huko, viwete wakatembea huko kazini kwako. Sema amina basi tena, sema ndio maana nataka hii, ninatamani kwamba uelewe na kufundisha. Na mimi nasema sifundishi nadharia, nimetembea, ninaona Mungu akifanya, ninatoka. Kuna mahali nimeshindwa Mtapokea nguvu. Tunazungumzia ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukishajazwa tayari unaweza. Amen.
Amen.
Haleluya. Mnanisikia nachokisema?
Amen.
Watu mnakemea pepo, hata naogopaka tu kukemea pepo. Mimi nasema natamani wafungie watu pepo likitokea huko niwafungie huko ndani, wakutane kama wanawasikia kule mapepo ya kukomesha huko ndani. Kama utasababu unaogopa, wana mchungaji, njoo ukemea pepo. Kemea pepo mwenyewe uko sehemu na wewe unaweza kukemea pepo.
Amen.
Ukiona pepo likilipuka hapa mnaambiwa nakimbia. Hamna kitu kama hicho. Mungu akusaidie katika jina la Yesu.
Amen.
Lazima tukue kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kujazwa Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Lakini kwa maombi ya bidii ndio hii hapa. Kila mkiomba, labda nisikilize. Nilifanya utafiti binafsi nijaribu kufanya kwenye maombi na mahubiri kwa mfano, nikaamua naingia siku tatu kabla sijaenda Jumapili kanisani. Usikie vizuri. Naenda siku tatu nafunga masaa 24. Nafunga alafu nakuja Jumapili. Wapendwa, ile Jumapili maana inatokea kusema. Kwa utakuta kuna nguvu za ajabu. Yaani hiyo Jumapili inakuwa ya tofauti kabisa.
Amen.
Na hakuna eti mbona jamani mna baridi? Mbona hampo kiroho? Hakuna kitu. Wewe nenda huko achilia mambo. Wale yaani hiyo nguvu itakayoshuka hapo, hakuna cha baridi, hakuna cha mtu anakushangaa shangaa. Maana roho anafanya mwenyewe. Kwa hiyo ukikaa katika maombi, lazima itokea. Kajaribu. Kafunge siku tatu, siku tano, masaa 24 unafunga. Haleluya sana.
Amen.
Shida yako na shida ya wapendwa wengi wanaomba maombi kama matukio. Yaani ukiona umebanwa sana ndio unaingia kwenye maombi. Mimi nafika mahali sasa hivi naomba sio kwa sababu tu ya tukio. Sio kwa sababu nahubiri. Mimi nilikuwa kama sihubiri Jumapili nifunge ya nini? Nifunge niombe. Na sio si anahubiri mwenyewe akomae mwenyewe, apambane na hali yake. Lakini sasa hivi niwe nahubiri, niwe sihubiri, nafunga kama kawaida.
Amen.
Kwa hiyo sio wakati wa matukio.
Amen.
Sio wakati wa shida. Na wakati mwingine nataka nikwambie nimeomba. Sioni majibu. Umeomba, unaona unaomba hamna majibu. Sasa hapo ndipo shida inapotokea. Kumbe wewe endelea kuomba, mimi kafika mahali nimeachana na majibu. Halo. Yaani maombi yangu sasa hivi nimeachana na majibu. Kwamba siombi kwa sababu kupata majibu. Yaani majibu yatatokeaga huko yenyewe. Kwa hiyo msielewe.
Amen.
Haleluya. Kwa hapo ndio unaachilia nguvu.
Amen.
Kwa hiyo ukitembea unashangaa una nguvu za ajabu, upako wa tofauti. Haleluya.
Amen.
Haleluya sana.
Amen.
Nguvu za ajabu zinatokea. Kama Biblia ndio anafundisha mahali hapa kunyanyua kiwango chako, na msijione eti mimi ni mshirika. Hakuna cha mshirika. Yesu ameacha waamini. Yesu ameacha watu ambao amewapa nguvu. Yesu ameacha Roho Mtakatifu na msaidizi kwa ajili ya watu wote. Unaona Petro alitembea vizuizi vinaponya. Sasa hivi wanasema fake it until you make it. Sasa hivi miujiza watu wanajaribu kufake. Hello, sikiliza, watu wa Petro hawajafake. Kama Roho alikuwepo ni yule yule, hajabadilika. Roho ni yule yule, bado yeye miujiza inaweza kutendeka, bado hizo nguvu zinaweza kutendeka hata sasa.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, hata sasa bado.
Amen.
Sema amina hata kama hutaki.
Amen.
Haleluya, sema amina hata kama hutaki.
Amen. Amen.
Sasa mtegemee Mungu wakati wewe hautafuti hizo nguvu.
Amen. Amen.
Wewe kuomba lisali moja tu shida. Wewe unashaanza kunikasirikia. Wewe omba tu. Nimegundua ukiwa muombaji kwenye ndoa migogoro inaondokaga yenyewe.
Amen.
Wanaodanganya, mfungulie mama, mfungulie mke wako mlango, unamfungulia mlango, mfungulie mlango, mpigie magoti, wewe piga magoti, mpe hela, mpe na hela, na bado tu mambo bado vitu vitakumana peke yake. Lakini Roho Mtakatifu anapokuwepo, uwepo wa Mungu unapokuwepo, migogoro yote inapotea. Kila kitu hamna tena.
Amen.
Mimi nakueleza ukweli, mimi nakwambia ukweli. Mimi nakueleza wewe unagombana kila siku. Sasa una uwepo wa Mungu. Mmoja akazungumza kwa watu hawako conscious of the Holy Spirit. Ukishajua Roho Mtakatifu yuko na wewe, hamna kitu utachofanya. Hata dhambi sio rahisi kufanya kwa sababu unajua Roho Mtakatifu yupo.
Haleluya. Yuko mbali zaidi ya mume wako. Roho Mtakatifu. Ndio kanisa linatakiwa lifike. Sasa wewe omba. Na jambo la tatu ni imani. Amen. Sema amina tena. Lazima una imani ni wapi? Naenda haraka, muda wangu hautanitosha. Lakini jambo la pili, nguvu ya pili ni nguvu ya mamlaka ya kiroho ambayo inaitwa exousia. Nguvu ya mamlaka ya kiroho. Kwenye ile Luka 10 mstari wa 19. Akatazama nimewapa, sehemu inasema amri. Nimewapa amri au mamlaka, exousia. Ile neno mamlaka ni exousia. Neno amri ni exousia. Juu ya nguvu zote za yule adui. Asa juu ya nguvu zote za yule adui. Leo hii hakuja nikwambie, kuna watu waliookoka wanaogopa wachawi. Kuna watu waliookoka wanaogopa kulogwa. Kuna watu waliookoka, yaani na mimi naangalia, nikiangalia watu wengi, nikitumia neno la mtaani, waliopinda, watu wengi waliopingwa na maisha ni wale watu wanaomjua Mungu. Hata ukiniangalia hivi, si ukaangalie mwenyewe, kaangalie. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumepewa mamlaka za nguvu zote, kama tuna uwezo. Mimi nataka kukwambia, mara ya mwisho kuumwa malaria ni mwaka 99. Niliwekewa dripu 9, nakumbuka Kaloleni waliwekea tena, moja alisema ni ya maji, waliweka mbili, moja ya maji waliweka upande huu, nyingine wakaweka upande huu ya dawa. Na mimi nikajifunza udaktari. Haleluya. Sasa daktari alifanya kitu kimoja cha ajabu, nikasema na mgonjwa mwenzangu tukashauriana, mbona sasa hivi tunakwenda taratibu chini? Nikamwona nesi pale pale wanafanya kama kuna kagurudumu pale unakazungusha hivi. Nikasema mbona rahisi? Nesi alipotoka nikakazungusha kidogo. Nilitoka jasho, moyo ulienda kidogo kidogo nife. Kidogo nife. Kweli kabisa. Lakini kuanzia mwaka 99 niliweka mapatano na Mungu. Nikamwambia kuanzia leo Mungu, ukining'ata utanipa vitamini C, alafu mimi nitakupa dawa. Mambo ya malaria kwa ukizaa malaria tuachane nayo. Wapendwa, si watanii. Tangu 99 mpaka leo malaria haikubaliki. Ninakwambia mimi na kadi ya bima tena nimeipoteza, sijui iko wapi. Yaani sijui iko wapi. Mara ya mwisho kutumia kadi yangu ya bima nilienda kuangalia meno yangu kama yako sawa. Bwana sasa usio kuchukua hapo wasema nasema sana hospitalini, sijasema. Nasema tu kwamba una uwezo wa kukanyaga nguvu zote za adui, ni pamoja na magonjwa katika jina la Yesu. Pamoja na magonjwa. Sasa mimi nasema mimi sitaki nataka niwe na afya bora. Yaani sio kwamba niondoe nipone. Nataka nitembee katika afya. Na natembea. Na natembea. Sasa kwa nini? Kwa sababu kwamba tumepewa mamlaka, amri juu ya nguvu zote. Kitu ambacho nimegundua, tutaenda tutamaliza nitakupa tu hapo. Nimegundua kwamba pepo la umaskini ndio pepo ambalo halisikii maombi. Yaani pepo la umaskini halisikii maombi. Na mimi nikajaribu, nafanyaga utafiti. Nikajaribu, nimekemea hilo pepo, unaliombea hilo pepo, kila ukiamka mambo yako vile vile kama jana hapo. Alafu yanakuwa mabaya zaidi. Ndio maana watu wanakimbia huku na kule, mimi nakuhakikishia kwa hilo pepo la umaskini hilo halitatoka kwa maombi, linatoka kwa kufanya kazi. Haleluya. Na maarifa ambayo pia Mungu ataachia ndani mwako katika jina la Yesu. Lakini tumepewa amri. Kwa hiyo hapo mimi nasikia na mimi naomba Mungu. Sitaki kusema bado sijafika huko. Naomba Mungu nasikia tu anasema, na Mungu nisaidie mimi. Haya mambo wasema si pressure, wasema si sukari, sema mama Mungu nisaidie. Nguvu zote tuna mamlaka, nisikilize, tunaweza. Haleluya. Tuna mamlaka juu ya nguvu zote, pamoja na umaskini, pamoja na magonjwa, pamoja na ajali, Wanasema unaposafiri kwenye gari kaa upande wa dereva. Kaa upande wa dereva. Nikauliza kwa nini? Sasa dereva kule hata siku moja kuna dereva akagongesha upande wake. Wewe kaa upande wa dereva. Alafu unasema kaa katikati. Mimi naambia hamna kitu. Mimi nakaa upande wa dereva sio kwa sababu dereva atagongesha gari. Nakaa kwa sababu kule kile kiti kimesogea mbele kwa kule kwa dereva. Kwa hiyo miguu yako inakaa vizuri. Lakini nakaa siti ya mbele kabisa. Mimi nasema hata gari lifanye lolote, lipinduke kama zote, kama wakati wa kufa hujafika, hakuna kitu shetani anaweza kufanya. Haiwezekani. Sio kutembea na wasiwasi. Wewe nyumbani kwako kulala ni tatizo, unaogopa. Lakini sisi tumepewa amri juu ya nguvu zote, juu ya mamlaka ya shetani na nguvu zake zote. Hana mamlaka katika jina la Yesu. Tunayo amri, haleluya. Tunayo nguvu, haleluya. Tunayo uwezo, haleluya. Sisi sio wa kawaida, sisi sio wa mchezo. Sikiliza, hakuna anaweza kukuloga wala kukulaani. Iwe isiwe na sababu tu. Hamna watu walaani, wavue nguo, watembee uchi, wavae vyovyote. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sisi sio wa kawaida. Eti biashara yako imelogwa, imelogwa vipi wewe? Nani ameloga hiyo biashara? Kama huna exousia, huna nguvu, hauna. Muda wetu unakimbia. Haleluya sana. Sasa maana ya exousia ni mamlaka au ruhusa ya kisheria ya kutenda kwa niaba ya Mungu. Ni mamlaka, tunasema ni mamlaka, ni sheria. Naomba nikwambie kitu kimoja. Ukiwa na leseni, si ndivyo? Ndio unakuwa na uhalali wa kufanya jamani. Niulize swali. Hakuna watu ambao hawana leseni wanaweza kuendesha gari? Wanaweza kuendesha gari? Kwa nini? Wanaruhusiwa kuendesha gari? Kwa nini? Hawana uhalali, sivyo? Si ndivyo? Naomba nisikilize, hawana uhalali. Unaweza ukawa na bunduki, lakini kama una ile nguvu ya kisheria hauwezi kutumia. Tena ukiituma tu hadharani unawekwa ndani. Sasa tunasema dunamis ni nguvu, lakini tunasema exousia ni mamlaka ya kufanya, ya kutenda, na unatambua kwamba na mamlaka. Watu ambao unaweza kuwashangaa sana ni hao maaskari traffic. Unamkuta mtu mwembamba mfupi kabisa amesema pale mnapita semi trailer anafanya hivi, akiangalia tu pale kama amevaa nyeupe pale, basi wanasimama. Sasa wewe kajaribu na kitambi mrefu kama mimi, simama pale uone, wanakupitia. Una mamlaka ya kusimamisha. Kama sisi tuna mamlaka ya kusimamisha kila nguvu za shetani, kila chochote cha adui, tuna mamlaka na tunajua hivyo. Haleluya sana. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuwa na uwezo, lakini ile mamlaka huwezi kutumia kikamilifu. Sasa tunapoangalia kwenye hii tofauti yake, udhihirisho wake ni kukemea nguvu za giza kwa mamlaka. Na nakwambia kitu kimoja. Nilikuwa nasoma kitabu cha Mathayo 7:21. Anasema kwamba siku ile watakuja watasema, Bwana Bwana, kama sisi akikutoa pepo kwa jina lako, si mmesoma pale? Akikutoa pepo sema hapo Yesu anaambiaje? Akukataa. Tulifanya unabii kwa jina lako. Yesu hajakataa. Lakini anawaambia ondokeni kwangu ninyi mtendao nini? Maovu. Naomba nisikilize vizuri hapa. Hatupimi mtumishi wa Mungu kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli kwa kufanya miujiza. Hamna. Kwa nini? Mtu anaweza kama ametambua nafasi yake. Mnanipata na kusema? Ndio maana hao walikemea mapepo. Kwa sababu anajua kama anakemea. Umeshaona kuna watumishi. Wewe unang'ang'ana, haleluya, pepo toka. Hey, mimi kajuaga kwamba pepo inatoka kwa sauti kubwa. Nani si unaona mpaka unakaona unakauka. Lakini mwingine anasema tu nyosha mguu. Pepo inatoka. Sasa mimi sitaki hayo mengine, achana nayo. Mimi nasema angalia kwamba sasa pepo zimetoka. Ananyosha tu hivi, mwingine mara anafanya tu pepo linatoka. Kwa nini? Ana mamlaka? Atumii nguvu kubwa. Marehemu ni anaitwa marehemu ni hayati Moses Kulola.
Ni hayati ni marehemu. Na nyie hamjui Kiswahili. Hamna kitu. Basi tuseme hayati ni marehemu. Hivyo hivyo. Lakini alikuwa akija uwanja wa NMC pale. Mapepo yanapata tabu. Yaani unashangaa umevaa pepo huko kule mbele kabisa. Akisema kwa jina la Yesu mapepo yanalipuka yanatoka, anayo mamlaka. Haleluya. Wewe ufanye mchezo, kwa nini kwanza mnahudhuria? Hiyo ni mamlaka. Mimi nijaribu mamlaka. Na mimi najaribu. Wakati mmoja tulikuwa studio, umeme ukakatika. Nikasema ndani ya dakika 5 umeme urudi, ukaja. Jina Baba lipewe sana. Wakati mmoja nilikuwa kituoni, magari yalikuwa ni 3. Nikasema nikifika pale ndani ya dakika 5 gari lije, likaja. Mamlaka. Wewe umejaribu nini? Mbona naangalia kwangu nasema ndogo, wewe umejaribu nini? Umejaribu gani? Haleluya. Marehemu mmoja kutoka akasema kwamba nywele zangu nazitisha zitaota mvi, zikae na zikae pale pale. I said, na ikawa mamlaka. Haleluya. Tumepewa amri. Haleluya. Mamlaka, unatamka mambo, watu wanashangaa. Sasa wewe hiyo bado wewe unasema kama hiyo practice Mungu akusaidie. Amen. Lakini jambo la pili, kusimama kama mwakilishi wa Mungu. Yaani unapoenda sio wewe, bali wewe ni mwakilishi wa Mungu duniani. Yaani sio wa kawaida. Lakini unatembea kikawaida sana. Wewe sio wa kawaida. Sio kwa sababu una pesa. Sio kwa sababu vyovyote. Ukitambua mamlaka yako watatambua, wataelewa. Wewe sio wa kawaida. Lakini kutawala hali za kiroho kwa jina la Yesu. Hayo ndio mambo udhihirisho wake. Sasa inaachiliwaje? Leo nikaishia hapo leo. Ni kutambua utambulisho wako ndani ya Kristo. Jinsi ya kuachilia hiyo nguvu ni kutambua utambulisho wako ndani ya Kristo. Pepo nakwambia wewe ni nani? Wewe kama mimi nimeokoka, mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mimi nikawa natembea na Wakolosai 3. Wakolosai 1:13. Asa kama nimewahamisha kutoka kwenye nguvu za giza. Haleluya.
Amen.
Nikawahamishia kwenye ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Ni kwenye ufalme ametuhamisha, hatuko kule. Maana yake hakuna mikosi, maana yake hakuna makosa, maana yake hakuna chochote ambacho shetani anaweza kufanya. Kwa maana siko kwenye nguvu za giza, niko kwenye ufalme wa mwana wa pendo na Mungu. Niko kule, nimeshahama huko. Wewe unakaa bado umehama, tumehamishwa. Haleluya. Lakini tambua mamlaka yako katika Kristo. Lakini kuishi, jambo la pili, kuishi chini ya mamlaka ya Mungu. Kama wewe hutaki kuishi chini ya mamlaka ya Mungu, hautaweza kudhihirisha hii nguvu na kutumia jina la Yesu kwa imani. Mathayo 28 na mstari wa 18. Naomba nimalize kwa nguvu hii moja, afu tumalize kamili pale na dakika zangu 4 hapo. Nani anajifunza? Nani anajifunza nione? Hebu nyosha mkono wako kama unajifunza. Naamini kwamba kuna kitu ambacho Mungu anakusaidia na naenda taratibu kadri inavyowezekana ili kwamba uweze kujifunza, usiishie kunena kwa lugha tu. Twende jambo la tatu, nguvu ya tatu, nguvu ya kukaa ndani, ismos. Warumi 8:11. Asa yeye aliyemfufua Yesu katika wafu atauisha na miili yenu ipatayo kufa kwa Roho wake akae ndani yenu. Sasa hii ni nguvu inayokupa uwezo wa kuishi maisha ya kimungu, inakupa uwezo wa kuishi maisha ya kimungu. Maana yake ni nini? Ni nguvu ya ndani. Sikiza vizuri, uthabiti wa kiroho, uwezo wa kusimama bila Anaenda kanisa lingine. Mwingine mpaka anasema kuna watu wananifuata, mchungaji, kwani kama mimi nimeokoka nikakutana na mtu ambaye hajaokoka nikamshuhudia, si tunaenda tu. Kajaribu hapo utaona, wanasema utaona mziki wake. Lakini unakosa excuse kuvumilia. Ya watu nibarikiwe sana. Jamani, Ayubu alipita. Yaani lakini ile kile msaliti Ayubu asimwache Mungu. Hivi unafiwa na watoto 10, unafikiri mchezo? Alafu unapoteza kila kitu, lakini jamaa bado limesimama. Haleluya! Maneno yanaweza. Ninakuombea hiyo nguvu ya kustahimili, tuvumilia majaribu, usimame, usiachie njiani, shikilia hapo hapo. Haleluya! Sikiliza, wakina Meshaki wakasema kama Mungu atatuokoa, wala kama atatuokoa sawa, lakini haijalishi, bado tuko tayari. Cheni majamaa, cheni simama. Ndio watu watatu ndani ya kanisa ambao wanasimama, ambao watikisiki mpaka shetani mwenyewe anashangaa. Alipokuja kwa Yesu, shetani alimjaribu, Biblia inasema akamwacha kwa muda. Sio unakimbia, shetani akimbie, sio unakimbia, matatizo unakimbia, sio unakimbia. Mtu aliyeokoka akimbii matatizo. Ndoa nyingi zinavunjika leo kwa sababu tu watu wasio kuvumilia. Amen. Nanipata nachokisema? Yaani hiyo uvumilivu Yesu haipo. Amen. Lakini jambo lingine, kudumu katika wokovu. Kuna mtu anaokoka. Anaokoka kila siku. Kanisani kwangu na mshirika anaokoka kila mwaka. Yaani kila mtu anaokoka na anaokoka. Kwa sababu gani? Ana nguvu ya kuvumilia. Mungu hajatuokoa kuokoka na kurudi na kuanguka, hapana. Mungu asaidie sana. Namalizia muda wangu umeisha. Kwa hiyo kudumu, hii nguvu itakusaidia kudumu. Nikwambia sasa hivi niko miaka 31 ndani ya wokovu. Niko tu natembea. Lakini jambo lingine, nguvu ya kushinda dhambi. Nitaishia hapo leo. Nguvu ya kushinda dhambi. Kuna mtu anaanguka kwenye dhambi kila siku. Sikiliza, dhambi ya ushindi tu kwa kama maazimio. Naomba nisikilize vizuri. Na kwa maazimio sitatenda dhambi tena. Tulikuwa vijana kumalizia. Tulikuwa vijana tunaambiwa ukitaka usifanye zinaa. Vijana tunafundishwa funga na kuomba. Na mimi nasema ni kweli, unafunga na kuomba, kama kufunga siku tatu mwili unakufa. Si ndivyo jamani? Amen. Huwezi kufunga siku tatu masaa 24 au ukawaza ngono. Haipo. Inakufa kabisa. Sasa shida inapokuja, sema ukishafungua, na bado nikupe siri moja. Ukishafungua ndio unatamani kuliko kawaida. Yaani lazima, sababu silikuwa mwili umekosa, unataka sasa kwamba ufanye zaidi. Kama labda mtu anasema nimefunga lakini bado amerudi kule. Hamna. Maana yake utakuwa una nguvu ya kushinda dhambi. Uwe na nguvu hata ukimwona mwanamke amevua nguo zote haikusumbui. Usiangalie hivyo vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana yake kwamba yaani kama una nguvu ndani mwako kile ya kushinda dhambi isogei. Haleluya. Inawezekana. Uliposimama kwenye miguu. Kesho wapi? Tutaendelea. Inawezekana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Watu waliokoka sasa, waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi. Inawezekana. Leo watu waliokoka wanataka kujasiri, na unaweza kabisa kushinda kama hiyo nguvu iko ndani mwako. Weka mikono yako juu na kuomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu. Mungu, leo tumeweka tu msingi na muhtasari, lakini Baba, naomba uwasaidie watoto wako kama hii nguvu ikapate kuachiliwa ndani mwetu katika jina la Yesu. Kesho Mungu taendeleza hivi mpaka siku ile ya Jumapili mahali hapa Baba, watoto watapata ufahamu na hawatabakia jinsi walivyo katika jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana makofi wakati mchungaji anakuja. Amen.
Haleluya, ongeza makofi yako kwa Bwana. Ongeza makofi kwa Bwana jioni ya leo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa wale ambao mnatazama kupitia Facebook au Maranatha, Karibuni tena, leo siku yetu ya kwanza ya semina. Karibuni kesho, taendelea mpaka siku ya Jumapili. For those who have been watching through Facebook at Maranatha Church, we're having seminar for 5 days. This is a seminar that is the camp of Holy Spirit, and Pastor John from Dar es Salaam has been ministering from today up Sunday. Please join us again tomorrow as we will continue. God bless you. Hebu.